Sema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad
Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad
Ndetĩkia na ngoro
Rasulullah.
Na kuga na kanua
Rasulullah.
na kuga na kanua Ngai ũcio wa matu-inĩ nĩ Ngai
kana Ngai ũcio wa matu-inĩ nĩ Ngai ũmwe.
Allah
ũmwe.
Ngai ũtaciaraga.
Ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad
ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Rasulullah.
Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehema na amani muendee kiongozi wa umma, nabii wa Mwenyezi Mungu na mwisho wa mitume, ni wakati mwingine tena tunaingia katika harakati zetu za da'wa mitaani katika mji huu wa Ruai, ambaye vile vile ni katika kaunti ya Nairobi, ambaye hapa ndio mpaka ya Kiambu na sehemu za Nairobi na Ukambani, katikati hapa bypass kwa ufupi. Tumefika hapa kwa ajili ya kuweza kufikisha ujumbe wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ni majukumu la Muislamu kila wakati kufikisha ujumbe wa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa viumbe waweze kufahamu ya kwamba hii ndio dini pekee yake ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweza kuiridhia. Wanadamu waweze kufahamu hii ndio haki ambaye alayhi salatu wasalam bwana mtume aliyotumwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala akapewa Qur'ani kwa ajili ya kuwafikishia watu wote. Kwa hivyo bila shaka programu hii zinaendelea kila sehemu na kila town, kila mahali, tuhakikisha kwamba Uislamu umefika kwa ndugu zetu ambaye si Waislamu, kwa sababu ni jukumu na kumwakilisha Habibul Mustafa Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam inshallah. Kwa hivyo utafuatana nami katika programu kama hii ambayo inaendelea katika mji wa Ruai hapa bypass inshallah. Waislamu na Wakristo kuonyesha sisi ni watu mmoja, tunafaa kukaa pamoja tena kwa amani. Ushasikia message yote kuhusu Uislamu?
Eh, nishaisikia.
Asante. Mtume Muhammad ushamsikia?
Ah, sijawahi.
Haujamsikia Mtume Muhammad?
Ah, sijamsikia.
Je, pengine message aliyopatiwa Mtume Muhammad haijakufikia bado?
Ah, bado hajanifikia.
Utasemaje una point wakati Muhammad haumjui na Qur'ani haujui? Lazima tufahamiane, yani Muislamu akuelewe na Mkristo tumuelewe. Ushanielewa vizuri eh? Na Qur'an na Biblia ni vitabu ambayo Mwenyezi Mungu ametupa tuweze kuisoma, tuweze kufahamu ukweli. Si ni kweli eh?
Eh, ni kweli.
Kwa sababu Muhammad sio mtume wetu peke yake, ni mtume wa watu wote. Sawa eh? Na kama tunamwamini pia wewe unafaa tukufahamishe, lakini kuamini ni up to you. Sio lazima kumwamini, lakini ile message uisikie, sawa?
Eh.
Hebu kidogo nikupatie just one verse ndani ya Qur'an. Hebu niambie maneno kama haya ushayasikia ndani ya kitabu kingine kile? Hebu nisomee Qur'an sura ya 3 aya yake ni ya 10, sura ya 3 yake ni ya 45. Hebu sikia message ambaye Mtume Muhammad akapatiwa na Mwenyezi Mungu. Uniambie, je, ushaisikia mahali popote pale? Qur'an 3 aya yake ni 45.
Kwa hiyo hii ni Qur'ani kama mjaiona. Hii ndio Qur'ani. Kuna Kiarabu hapa na haina majini. Hakuna majini hapa. Unaweza karibia ukaangalia. Na hii ndio kitabu Mungu ameteremshia wanadamu wote, sio Waislamu tu. Kila mtu anayepumua na ameumbwa na Mungu binadamu, kitabu yao ndio hii. Kwa hiyo Qur'ani sura ya
Aya yake ni 45.
3:45 inasema Bismillahir Rahmanir Rahim, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Kumbukeni waliposema malaika, ewe Maryam, Mwenyezi Mungu anakupa habari njema za kumzaa mtoto bila ya mume, bali kwa tamkwa neno tu litokalo kwake la kukwambia zaa ukazaa pasina kuingiliwa. Jina lake ni Masihi Isa mwana wa Maryam, mwenye heshima katika dunia na akhera, na miongoni mwa waliopelekwa mbele na Mwenyezi Mungu.
Sasa hiyo ni Qur'an. Inasema Mwenyezi Mungu anampatia habari nzuri Mariamu ya kumzaa mtoto pasina mwanaume. Je, habari kama hii ushaisikia? Kwamba Mariamu amezaa mtoto bila mwanaume,
Ah, si. Ah.
ambayo huyu mtoto ni nani?
Yesu.
Ni Yesu, sawa eh? Sasa hiyo ndio Qur'ani ambayo sisi tunaamini kwamba pia Bwana Yesu amezaliwa na mwanamke pasina mwanaume. Hii ni imani yetu.
Eh.
Na huwezi kuwa Muislamu mpaka umwamini Yesu. Hawezi kuwa Muislamu mpaka ukubali kitabu aliyopatiwa Bwana Yesu. Sisi ndio Uislamu namna hiyo.
Eh.
Ndio nzuri eh?
Eh, nimekuelewa.
Sasa sikia ya mwisho. Qur'an sura ya 4, sura ya 7 aya yake ya 158. 58.
758 ya Qur'ani inasema hivi, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu.
Naam. Aha.
758 inasema hivi, sema
Aha.
ewe Nabii Muhammad,
Anaambiwa aseme Nabii Muhammad, ndio?
enyi watu
Anaambiwa waambie nani?
Enyi watu,
Na wewe bila shaka ni nani?
Mtu.
Na mimi ni nani?
Mtu pia.
Na hawa?
Hao wote ni watu.
Kwa hivyo Muhammad anaambiwa ongee na kina nani?
Na watu.
Awaambie nini?
Ewe Nabii Muhammad, enyi watu, mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu nyote.
Ehe. Mimi Muhammad. Ehe. Ehe. Kwa hivyo Muhammad kwa mujibu wa Qur'an message yake ametuma kwa ajili ya watu.
Watu wote.
Kwa hivyo mtume wetu kwa mujibu wa Qur'an ni nani?
Yesu.
Kwa mujibu wa Qur'an
Muhammad.
Muhammad. Lakini wewe ni Mkristo, unaamini mtume wako ni nani?
Yesu.
Aliyotumwa kwako.
Yesu.
Unayemkubali. Unaamini Biblia?
Naamini.
Bible unaamini kabisa?
Naiamini kabisa.
Kabisa. Kabisa. Hebu nitolee Biblia hapo. Biblia iko, tuko naye pia. Hii ni Bible ambayo Wakristo wanaamini.
Kuja hapa.
Anasemaje?
Muhammad si ndiye alikuwa nabii wa mwisho?
Muhammad ndio mtume wa mwisho.
So si tunafaa tuamini wote?
Kabisa, hiyo ndio kabisa. Inafaa tuamini.
Bila kuamini wote.
Wewe unaamini Muhammad? 100 kwa 100.
Mia kwa mia.
Na dini yako ni ipi? Dini yako?
Dini yangu ni Mungu.
Ha?
Dini yangu ni Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Oh. Dini yako
Unaabudu wapi? Unaabudia wapi?
Mimi naabudu mimi mwenyewe. As in, nikiwa peke yangu naabudu hivyo.
Hauende msikitini wala kanisani?
Juu
Lakini unamwamini Allah.
namuamini Allah.
Unamwamini Mtume Muhammad. Lakini msikitini hauendi.
Siendi.
Kanisa haendi.
Juu okay, mimi nimeishi sana kutamani kusilimu but sijaisilimu.
Uliishi sana, umetamani sana kuwa Muislamu lakini hujawahi silimu.
Mashaallah.
Sasa unasemaje basi because ushatamani kwa siku nyingi, wasemaje leo usilimu ufuate haki ambayo unaifahamu?
Kusema ukweli, wacha niseme saa hii tu ya mambo tu ya hapa na pale, naweza sema ndio, lakini kesho kesho kutwa unipate nikipita hapa hivyo, uone zile mambo zenye nafanya useme ai, kweli huyu alisilimu jana.
Sasa ile kitu kiko, madamu umependa Uislamu, sawa na umeamua kumfuata Mwenyezi Mungu, wala haina shaka si utasilimu, kisha sisi wenyewe tutakupatia guidance, tutakupatia mwelekeo, tutakuelekeza ni namna gani ya kuweza kujizuia na hizo vitu ambayo unafikiria pengine ukisilimu unaogopa ukisilimu urudi nyuma, si ni kweli eh? Sasa sisi tutakupatia guidance, tutakupatia mwelekeo kama ni vitabu na tutakuwa karibu yako kukuweza kuonyesha kwamba hii ndio njia sahihi. Unasemaje?
Haina shida mimi.
Uko tayari? Asante. Na nyinyi ambaye mko hapa, unajua upande wa Central wewe modu enda gutwika muithiramu we ati atwaragwo muthigiti akerwo arute thuruari ake na matube tiguo gutuika muithiramu tukuhurira matube no kuria abo wewe atuike muithiramu we nigetha muone mundu atuike muithiramu atia. Baada ya hapo
Tofauti ya kuhonoka na gũcirimu.
tofauti ya kuokoka na kusilimu.
Ĩno rĩ no ũndũ ũmwe na ĩno.
Qur'an no dumu na Biblia itogocokia kicoka kiu. Haya, kwanza kakangu, madamu umeamua kuwa Muislamu, simama hapa hivi. Kuwa Muislamu ni maneno ambaye maneno hayo utayasema kisha nitakwambia na maana yake. Sawa eh? Haya, sema bismi lahi rahman rahim.
Bismi Lahi Rahman Rahim.
Ashhadu Allah ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulu lahi.
Ashhadu Allah ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulu lahi.
Tafsiri yake, nakubali kwa roho na kusema kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu moja tu.
Nakubali kwa roho na kusema kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja tu.
Nakubali kwa roho na kusema kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu na Yesu pia ni mtume wa Mungu.
Nakubali kwa roho na kusema kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu na Yesu pia ni mtume wa Mungu.
Ndetikia na ngoro na kuga na kanua kana Ngai ũcio wa matu-inĩ nĩ Ngai ũmwe, Ngai ũtaciaraga, Ngai ũtarĩ mwana.
Ndetikia na ngoro na kuga na kanua Ngai ũcio wa matu-inĩ nĩ Ngai ũmwe na ũtaciaraga na ũtarĩ mwana.
Ndetikia na ngoro na kuga na kanua kana Muhammad nĩ ndungata ya Ngai.
Ndetikia na ngoro na kuga na kanua kama Muhammad nĩ ndungata ya Ngai.
Basi unakuwa Muislamu. Hakuna kitu Ingine, yani hayo maneno peke yake, mambo ya kusema unapelekwa msikitini, unaambiwa uiname, utolewe suruali, upigwe na mayai, hii ni propaganda, si kweli. Mkuwa Muislamu ni maneno kama hayo ambayo nimekuelezea kwa Kikuyu, kwa Kiswahili na kwa original language ambayo ni Kiarabu. Kwa pamoja eh?
Ndio.
Katika Uislamu ungependa jina gani?
Eh?
Katika Uislamu kuna majina ya kujuana. Nafikiri una marafiki Waislamu pia. Ukisikia Musa alikuwa ni nabii wa Mwenyezi Mungu, Ibrahimu alikuwa rafiki wa Mungu, majina mazuri mazuri ya manabii. Gani ungependa?
Mimi nataka Razan Khalif.
Eh?
Razan Khalif.
Abdurazak. Tukuita Abdurazak.
Abdulrazak Razak.
Abdurazak maana yake nini? Maana yake ni mja wa mwenye kuruzuku. Ukisema Abdurazak maana yake we ni mja wa mwenye kuruzuku. Kwa pamoja eh?
Ndio.
Kwa hivyo karibu sana katika Uislamu. Yaani wewe ni mja, ni kiumbe wa mwenye kutoa riziki. Hiyo ndio sifa yake Mwenyezi Mungu. Pamoja eh? Sasa wewe karibu sana katika Uislamu. Ya pili tutakuwa pamoja, kuna vitabu utapatiwa kwa ajili ya kuweza kujisomea. Hapa karibu tuna msikiti, nafikiri unajua kuna msikiti uko hapa hapa Jiro kuna msikiti hapa pia kuna msikiti karibu hapa hivi. Tutaweza kuorganize namna gani utaendelea kupata education, kusoma uweze kufahamu dini yako kwa pamoja na kuswali, because baada ya shahada nguzo ya pili ni Muislamu kuswali, kumwabudu Mwenyezi Mungu kwa pamoja eh. Kwa hivyo kabla tuondoke, tapata kiongozi wetu atakupatia namba tuweze kuwasiliana. Baada ya hapo tujue tutasaidia namna gani kwa pamoja eh. Karibu. Kuna swali kakaangu ameuliza, hebu rudia swali yako tena.
Nilikuwa nimekuuliza aje tofauti ya kuokoka na kusilimu
Asante. Tofauti ya kuokoka na kusilimu, jambo la kwanza, Wakristo wanaamini wakiokoka hauna dhambi, ambaye ni kinyume sisi Waislamu. Sisi Waislamu tunaamini ya kwamba hakuna binadamu ambaye anaweza kaa bila kutenda dhambi. Lazima binadamu ni mkoseaji, anakosea. Na maandiko yanasema ukisema ya kwamba hauna dhambi unajidanganya mwenyewe. Sawa eh? Ndio tumewekewa mlango wa kuomba msamaha. Sasa tofauti ya kuokoka kusilimu, maana yake ni kusubmit. Wewe umejisalimisha kwa Mwenyezi Mungu, ukaamua kuacha nini? Kuacha madhambi, umerudi kwa Mwenyezi Mungu. Huku ndio kusilimu. Hebu sikia katika kitabu cha Yohana 15:3 inasemaje?
Kitabu cha
15:3.
Yohana Mtakatifu 15:3 inasema hivi.
Naam.
Inasema nyinyi mmekwisha kuwa wasafi kwa sababu ya lile neno nililowaambia.
Yesu asema watu wanakuwa wasafi si kwa sababu ya maji, kwa sababu ya lile neno niliyowaambia. Hii neno ambaye Yesu anaambia watu wanakuwa safi, neno hilo ni gani? 17:3 Yohana.
17:3 kitabu cha Yohana inasema hivi, na uzima wa milele ndio wakujue wewe Mungu wa pekee na wa kweli.
Wa milele ndio huu. Yaani ili upate uzima wa milele uthie matuine kwa Ngai ni kuamini kwanza Ngai numwe Ngai utaciaraga, Mungu ambaye hana mfano.
Wakujue wewe Mungu wa pekee na wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma.
Ndio. Kwa hivyo ukiamini Mungu ni moja na uamini Yesu ni mtume wa Mungu, kwa mujibu wa Biblia unapata uzima wa na kila binadamu katika dunia anataka apate uzima wa milele, si ni kweli eh?
ya milele.
Kwa hivyo Yesu akwambia ili upate uzima wa milele uamini Mungu na uamini mtume wake. Huyu maneno ambayo ameyasema saa hii, amesema la ilaha illa Allah, hapana Mungu mwingine ila Mungu mmoja, kama vile Yesu akamaliza akasema Muhammad Rasulullah, na Muhammad ni mtume wake. Wakati Yesu alikuwa akisema la ilaha illa Allah, Isa Rasulullah, Isa ndio Bwana Yesu na Yesu ni mtume wake. Kwa hivyo kupata uzima wa milele ni kuamini Mungu ni moja na kukubali mtume wake. Kwa pamoja ndio
So vile nimeona hapa tofauti ni majina tu. Kuamini ni moja, lakini tofauti ni majina.
ile kuokoka ambaye
Wewe unajua wako anaitwa Muhammad na mimi wangu mtumwa anaitwa Yesu.
tutakuja kwa mtume wako ambaye ni Yesu, lakini kwanza umefahamu kwanza namna gani mwanadamu anapata uzima wa milele.
Ati mwanadamu ana
Kupata uzima wa milele
Ni kufuata tu zile nyayo za Yesu Kristo.
Ni kumwamini Mungu mmoja.
Asante. Na Mungu ni...
Mmoja.
Aha.
Na namuuliza aje? Sio tofauti. Yesu si ndiye alikufa na tukaambiwa tu na hii kitabu, tukifuata nyayo zake tutauona ufalme wa Mungu. Si ndio?
Sasa swali inakuja hapa. Kwa hivyo swali yako inabezi pale kwamba nyinyi mnafuata Yesu, sisi tunafuata Muhammad. Muhammad ni mtume na Yesu ni mtume. Kwa pamoja eh? Kwa hivyo wewe unaamini Yesu.
Ya Yesu
Asante. Hebu tumwangalie Bwana Yesu.
ni mwenye alizaliwa akakufa na akafufuka, ama ni Yesu alikufa na akafufuka?
Aha, kwanza Muhammad, ngoja kidogo, subiri kidogo.
Iko hivi.
Muhammad amezaliwa na akafa na akazikwa. Sawa eh? Kama mitume wengine wale. Lakini kwa itikadi ya Kristo mnaamini Yesu alikufa na baada ya siku tatu akafanyaje? Hiyo ni imani ambayo mko naye, sawa eh? Ambaye imani hiyo ni tofauti na imani yetu sio Waislamu. Kidogo hapo tumetofautiana. Lakini kabla tuingie kuhusu kufa na kufufuka Bwana Yesu, kuna swali pia umeongeza kuhusu utume. Wewe unaamini Yesu ametuma kwako na mimi naamini Muhammad katuma kwako. Hiyo swali lingine. Tumalize na andiko moja kwanza kuhusu kuokoka, alafu ndo tuingie second. Taratibu tumalize. Qur'an sura ya pili yake ni ya 21. Ndio hii maswali matatu tuyafanyie kazi kuhusu nani katumwa kwa ulimwengu mzima, ni Yesu au ni Muhammad? Na je, Yesu alikufa na akafufuka? Tumalizie hapo. Sura ya pili aya 21.
Na moja Qur'ani inasema hivi. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Naam.
21 inasema, enyi watu, muabuduni Mola wenu ambaye amekuumbeni nyinyi na wale wa kabla yenu ili mpate kuokoka.
Enyi watu. Kwa hivyo sisi Waislamu naamini mwanadamu ataokoka siku ya mwisho. Unaposema kuokoka, maana yake unasema, ukisema kuna kuokoka, maana yake kuna kuangamia. Kwa mfano gari ilikuwa ianguke, ukachomoka, ukaponea, unasema mimi nimeokoka na gari ama nimeokoka na kifo, ilikuwa nikaokoka. Kwa hivyo ukisema nimeokoka, maana yake haujaingia jahannam, umeingia uzima wa milele. Unasema nimeokoka na moto wa jahannam nikapata uzima wa milele. Sasa ukiwa hapa duniani useme mimi nimeokoka na bado siku hiyo haijafika, unadanganya. Tuko pamoja eh? Nafikiri umenielewa sasa. Kwa hivyo kuokoka ni siku ya mwisho. Umefanya matendo yako mazuri hapa, ukienda kwa Mungu uende ulipoambiwe umefanya vitendo vizuri, kwa hivyo kuanzia leo ingia katika uzima wa milele. Utasema hapo nimeokoka. Lakini ukiwa duniani unafanya madhambi, unaangalia vile watu wanavaa vibaya, unadanganya, mambo mengi yanafanyika, alafu useme nimeokoka. Hiyo ni mwalimu, ungeshughulikia hii swali. Yesu katumwa wapi? Kisha kuna ya kifo. Je, Yesu alikufa na akafufuka?
Kabla sijajibu swali ya kaka, wewe ungekuwa na swali ya kuuliza?
Sina swali sai.
Eh?
Sina swali.
Hauna swali. Amesilimu na tutamshughulikia, atapata elimu, tutamfuatilia, unanipata? Na wewe unasemaje tukitamkishia shahada?
Tunatamka na tuna sana.
Umependa kwanza Uislamu ama umelazimishwa?
Sija sana mimi mwenyewe mimi.
Ama kuna dem fulani amekwambia hauwezi, wewe huwezi kunikatia kama hujasilimu?
Hapana baba. Unajua mimi mwenyewe venye nilitoka Ruai nilienda Nyeri nikalelewa na Waislamu, unaona?
Ama kuna do?
Na nikapenda hiyo dini tu kutoka nikiwa mdogo.
Naam.
So hata mabeshte wangu wananiambianga twende mosque tukaslimu. Naambia ndakam, lakini sasa unaona sasa tumepatana na nyinyi hapa.
Naam.
Tumepatana nyinyi hapa tumetii.
Kwa hiyo leo uko tayari kujiunga na Uislamu?
Leo tuko tayari sisi wote.
Utanyanyua kidole moja ya shahada hivi. Hii. Utasema nyuma yangu. Sema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullah.
Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullah.
Sema nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi, hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja.
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi, hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja.
Nakiri kwa moyo na kusema kwa ulimi, hakika Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Nakiri kwa moyo na kusema kwa ulimi, hakika Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Ushakuwa Muislamu tayari.
Tayari.
Uislamu kuna vitu imekubali na kuna vitu imekataa. Nafikiria unajua.
Najua zote mimi.
Kuna kumwabudu Mwenyezi Mungu, kuna kufunga saumu, uko tayari kwa kila kitu.
Kuna kumwabudu Mwenyezi Mungu, kuna kufunga saumu, kila kitu yangu.
Kwa hiyo na naona umepiga tatu, lakini haina shida. Hiyo ni ile mambo ya kitambo kitambo.
Mimi sasa ni lifestyle, ni lifestyle.
Nipata.
Ni vile nimepitia, unaona, sijatoka hapa.
Lakini alafu hiyo tatu umeipiga kipro kabisa.
Sio mimi, zilitoka huko juu.
Wewe
Sijui kwenye zilitoka. Nilizipata hapo pia mimi.
kidogo nimalizie tu. Kwa hiyo mtu akisilimu huwa na kuna jina nzuri nzuri. Ulikuwa unaitwa nani mwanzo?
Mimi nilikuwa naitwa Michael, lakini mimi napenda Rahman.
Rahma? Hapana, Rahma ni jina ya kike.
Rama.
Ama oh, Ramadhan.
Ramadhan. Ramadhan.
Ni jina ya malaika pia na kupatia Jibril pia.
Mikail, lakini piga amekatanisha Rama akaipiga Rahma. Rahma ni mwanamke, lakini Rama ufupisho, lakini sio sawa. Tutakuita Ramadhan.
Ramadhan.
Tutakuita Ramadhan.
Ramadhan.
Hebu kaa hapa na wewe pia. Tawapatia utaratibu. Kuja kakaangu.
Kama Muhammad alikufa akafufuka, ama ni Yesu alikufa akafufuka juu yetu, ama akamwagwa damu. Si tunaambiwa na Biblia alidungwa kwa ubafu akasulubiwa juu ya makosa yetu. Sijui kama wenu alifanywa kitu kama hiyo.
Muhammad alikuwa binadamu wa kawaida, mteule wa Mwenyezi Mungu. Alitumwa na Mwenyezi Mungu aje kuwaeleza waja wamjue Mungu. Kazi yake kubwa. Unanipata? Aliishi duniani, alizaliwa na mama anaitwa Amina, alizaliwa na baba anaitwa Abdullahi.
Yes. Yes.
Unanipata? Na mwisho wa uhai wake Muhammad alitimiza miaka yake kuishi duniani miaka 63 na akafa. Unanipata?
Nakupata.
Akazikwa. Kaburi yake iko Madina. Kuhusu Yesu mtoto wa Maryam.
Yes.
Yesu mtoto wa Maryam alikuja kama Muhammad. Alikuwa binadamu wa kawaida. Alikuja na yeye pia kuwaeleza waja, kuwarudisha kwa Mwenyezi Mungu.
Binadamu wa kawaida huwa anakuanga ni kuonana mke na mume, lakini huyu hakukuwa na mume, kulikuwa tu na mke.
Kidogo kwanza niweke sawa sehemu ya kwanza, alafu tutarudi sehemu ya pili. Kwa hiyo Yesu mtoto wa Maryam, kwa mjibu wa vitabu, wala sio maoni, kwa mjibu wa vitabu hivi Qur'an na Biblia, alikuja kama mtume nabii.
Yes.
Unaamini?
Na alikuja kama mtume but hakuonana na hakukuwa na mwanamke na mwanamume.
Hata Qur'ani ndio inavyosema. Qur'ani ndio inavyosema.
Lakini Muhammad wenu, huyo Muhammad kama alizikwa na akakufa na akazikwa, alikuja kupitia kwa mwanamke na mwanaume.
Sasa hoja yako iko hapa. Kwa nini watu wasimwamini Yesu wakamfuata Yesu, tumwache Muhammad? Kwa sababu huyu alikuja ki staili yake.
Okay, good.
Ndio staili yake. Ndio swali yako.
Kitu kama hiyo ndio swala.
Yesu mtoto wa Maryam alikuja, alizaliwa bila ya baba. Sawa eh? Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Sawa? Bila ya baba, alizaliwa kupitia Maryam. Unamjua Adam? Adam alikuwa na baba?
Hakuwa, sijawahi sikia.
Alikuwa na mama?
Sijawahi sikia.
Yesu ana mama. Hebu mfananishe Yesu na Adam. Ipi miujiza kubwa?
Hiyo ni miujiza.
Miujiza ya Adam na Yesu ni gani kubwa?
Ni Adam.
Ya Adam. Mbona mseme Adam ni mtoto wa Mungu, anafaa kuaminiwa zaidi na zaidi, anafaa kutukuzwa kuliko mtu yoyote?
Jua
Hiyo ni maneno.
Sasa hiyo ni
sasa sio ni kitu alituambia tufanyange.
Angalia, anakuuliza hivi matendo.
Yesu bado akasema ni venye sijui quotes za Bible, maombi hupelekana na vitendo. Maombi hupelekana na vitendo.
Unamwelewa kweka? Anataka matendo moja, hataki maneno. Anataka umuoneshe matendo moja Yesu alifanya, wewe unafanya kama Mkristo.
Mimi nikisoma soma Biblia katika sijui Mathayo hiyo sijui Mathayo. Yesu pia anasema akaomba, akagusisha kichwa chake chini kama Muislamu. Sasa mimi nikisikia Mkristiano naona Muislamu yeye Mkristiano wa ukweli.
Wewe ukisahau unasema tu tukusaidie. Hebu msomee Ustaz Isaka. Msomee 26:39.
Kitabu cha Mathayo
Wewe quote tu. Wewe sio lazima useme andiko fulani fulani.
Mnajua sawa, asante.
Mashini ziko hapa. Mashini haijaingia hera. Wewe sema tu. Hebu msomee 26:39.
inasema 39 eh? Inasema hivi 39, akaendelea mbele kidogo,
Yesu akaendelea mbele kidogo.
akaangua kifulifuli, akaomba.
Yesu anaendelea mbele kidogo, wakati anamwabudu Mungu anafikisha paji la uso wapi?
Akaanguka kifulifuli.
Kifudifudi ni nini?
Si ni kuanguka tu.
Eh?
Kuanguka tu.
Hebu tuonyeshe kifudifudi.
Sasa nianguke kifundifundi.
Maana yake angalia kufanya hivi.
Manake
Unaona hivi eh? Kisha unapeleka kichwa chako mpaka chini.
Hii ndio kifudifudi.
Hiyo ndio kifudifudi.
Hebu 7:3 Nyakati wa kwanza. Umefika najua.
Tuonyeshe mpaka na matendo.
Kifudifudi lakini unajua mimi silaumu kwa sababu Kiswahili ilizaliwa pwani, ikapata homa bara, ikaenda Uganda ikapata kansa, ilipofika Rwanda
Kapata corona.
ikapata ile ingine, ikazikwa Kongo. Ndio Wakongolea wanasema batoto, asemi mtoto batoto. Ikazikwa huko na matanga ilifanyika huko Kinshasa. 7:3.
7:3 inasema 7:3 kitabu cha Nyakati nasema hivi ni wa pili.
Naam. Hii ndio maana ya kifudifudi. Sikiza maana ya kifudifudi katika Biblia. Sio kupiga magoti ama kulala. Unanipata? Kifudifudi ndio hii maana yake.
Inasema hivi: wakatazama wana wa Israeli wote waliposhuka ule moto.
Naam. Naam. Utukufu wa Bwana.
Wakatazama wana wa Israeli wote uliposhuka ule moto, utukufu wa Bwana ulipokuwa juu ya nyumba, wakasujudu kifulifuli hata nchi sakafuni, wakaabudu.
Naam. Wakasujudu. Naam. Unanipata? Kwa hiyo maana kusujudu kifudifudi kufikisha uso wapi?
Chini.
Hiyo ndio kifulifuli, unafikisha paja la uso wapi? Yesu anafikisha paja la uso wapi?
Chini.
Akimwabudu nani?
Mungu wake.
Na wewe ukimwabudu Mungu unafanya nini?
Wangu tu. Mimi napiganga tu magoti.
Unapiga magoti, unainua mkono kama traffic. Umemalizana naye?
Sasa nadhani ameelewa kwamba Yesu hakukufa.
Na ibada sahihi ni kupeleka kichwa mpaka chini.
Yesu kupeleka kichwa
Hata Gikuyu, wewe unaamini Yesu hajakufa na unaamini ibada ya Waislamu na una doubt na Biblia.
na wafata wa
Wewe Muislamu, wewe tayari Muislamu. Unasemaje tukutamkishe shahada? Unanipata? Wewe Muislamu, tukufuatilie utapata elimu. Tumekuja hapa kwa ajili ya watu kama nyinyi. Wewe naona umefuatilia mihadhara sana. Hizi mihadhara za Biblia na Qur'an umefuatilia sana kwa simu.
Lakini kwa simu nimefuatilia kwa simu kwa YouTube.
Kwa hiyo kwa YouTube. Kwa hiyo wewe umefuatilia mpaka sasa tayari ukweli wote umebainika.
Sasa hii niko sawa.
Unasemaje ukuwe Muislamu?
Sasa hii mimi hata ni kama Muislamu juu mimi za
Jua mambo mengi ya ukweli mpaka anampa nasaha Mkristo mwenzake. Tutakwenda kumtamkisha shahada na akaingia katika haki, katika njia ya haki na sawa. Utainua kidole moja ya shahada juu, utasema nyuma yangu. Sema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullah.
ashhadu alla ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullah.
Sema natamka kwa kinywa changu, nakiri kwa moyo pia, hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja tu, Allah.
Natamka kwa kinywa changu, nakiri kwa moyo pia, hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja tu, Allah.
Nasema kwa ulimi, nakiri kwa moyo wangu pia, hakika Muhammad ni mtume nabii wa Mwenyezi Mungu.
Nasema kwa ulimi, nakiri kwa moyo wangu pia, hakika Muhammad ni mtume nabii wa Mwenyezi Mungu.
Yesu sio Mungu wala sio mwana wa Mungu.
Yesu sio Mungu wala sio mwana wa Mungu.
Nimekiri na kuamini.
Nimekiri na kuamini.